Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Majina ya kwangu naitwa Makamba Ndioto Lukumai, ni mfanyabiashara wa hapa na pia naishi hapa kijiji cha Maendeleo. Kero yangu mimi naye kero Mheshimiwa Mbunge, kuna hii barabara ya Mbaanga hapa hivi, Mbaanga hii soko la zamani, hiyo barabara imechimbika haipitiki, na tunashangaa kwa sababu serikali imepitisha bomba kubwa, lakini hata hiyo bomba lake limechimbuliwa na hakuna mtu yote anayetengeneza. Hiyo barabara ni muhimu sana kwa sababu ndio watu wengi wanapita kuelekea kata ya Kimnyaki, Sambasha kwenda wapi, na ndio barabara ambayo tuna uwezo wa kupita na kupunguza nini mafuta pia kwenye magari, kwa sababu ni barabara fupi. Kero ya pili, tuna barabara hii ya kwa Kisietu pale juu bondeni. Pia ni barabara ambayo ukikuta mfano barabara hii hapa ikiharibika is long, una uwezo wa kupita kule na ukaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo barabara pia ni ya kurekebishwa. Pia Mheshimiwa Mbunge, tunakumbuka ahadi ya Mheshimiwa Kikwete, rais wa awamu ya 4. Nakumbuka mwaka 2010 mimi nilikuwa chama cha upinzani, lakini alivyokuja Emaoi, alivyozungumzia kuhusu barabara kutoka kona kwenda Emaoi, siku hiyo hiyo nilirudi CCM. Tunashangaa mpaka leo barabara hiyo haijarekebishwa mpaka leo. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, hiyo barabara iguswe pia mpaka kwenda mahakamani kwa sababu iliahidiwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mbunge, kuna hoja nyingine. Tunakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyokuja hapa hivi, tulikuwa kwenye mkutano wa Mheshimiwa Makamu wa Rais, alisema barabara tunakabidhiwa mwezi wa 8 ikiwa imekamilika, taa zimewekwa, hatujapata tena uvumbuzi. Tunashangaa tu barabara hairekebishi. Watu wengine tumepata stress ya kwamba hii barabara tena inakuwaje? Mheshimiwa Makamu wa Rais ametamka, hatujapata tena. Kwa hiyo tunaombeni hata viongozi walioko wa chama hapa hivi, tunaombeni viongozi wakubwa wanapokuja kutamka kitu, tunaombeni basi mrudi kwa wananchi, mtuambie nini imekwama, ili tusiendelee kuwa na nini na maswali. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, barabara kama hizi hapa hivi leo hazipitiki. Ukipita hii barabara ya kupandisha Islong kwenda shuleni kutoka hii Aseliani kupandisha pale, hakuna mahali ya kupita. Barabara zimekwama, watoto kwenda shule haiwezekani, na ile barabara pia ni nyembamba sana. Kati ya barabara nyembamba ambao pia inapitisha magari mingi ni hii hapa kupandisha. Ukipanda na hiyo barabara ukikutana na gari, ina maana kwamba utatafuta kuingia kwenye boma la mtu au urudi ndio mtu mwingine apite. Tunaomba hiyo barabara itafutwe namna ya kupanuliwa, hata kama bado fidia haijaja, itafutwe basi namna ya kurekebisha hiyo barabara, basi hata magari mawili yafanyaje yaweze kupishana, kwa sababu ndio barabara inayopitisha magari mengi. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, ukiangalia hapa hivi eneo la Ngaramtoni hapa hivi, Ngaramtoni ni sehemu ambayo hata rais wa awamu ya pili Mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi alishakuja eneo na nimeona kama aliweka jiwe la msingi. Ngaramtoni imekaa kwa muda mrefu sana bila kukua kwa sababu ya miundombinu, si ni sawa? Imekataa kukua, si ndio wananchi? Ngaramtoni ni sehemu ambayo imekataa kabisa kukua. Ukijaribu kuangalia miundombinu yake imekaa vibaya. Hata zile beacon ambazo zimewekwa utakuta kibarabara ni kidogo, mtu amewekewa beacon, si ni sawa? Mipango miji haijakaa vizuri Ngaramtoni. Tunaomba Ngaramtoni na yenyewe ikakue kama miji mingine. Ukienda Kisongo ambayo imeanzishwa juzi, nilikuwa nafanya biashara ya mbuzi. Ukienda Kisongo utakuta hapo hivi ilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi ukienda imekuwa kuliko Ngaramtoni. Ni nini shida ya Ngaramtoni? Ni aina ya viongozi tunayowachagua au ni sisi wananchi au ni nini? Ni nini? Ni nini shida? Ni wananchi au serikali? Tunaombeni hiyo pia. Kwa hiyo tunaomba ifanyiwe kazi.
Barabara hiyo ya kwenda kule juu mpaka Sambasha, tukaingia barabara hiyo ya Emaoi mpaka kule juu. Sasa tulikuwa tutuje tuingie barabara ya Kisetu Mbaanga. Mheshimiwa mkuu wetu na mbunge wetu, nikuombe haya yafuatayo. Kwanza, Mbaanga pamoja na kwa kwenye dromes, pamoja na kwa kwenye utaratibu, nilikuwa na engineer jana, nilikuwa na kaya kwa mawasiliano, waje watutengenezee barabara hiyo ya Kisetu na Mbaanga. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu barabara hiyo ya kwenda kule juu mahakamani, bila hivi viungo viwili mita 700 plus mita 700, barabara hii itatumika ngo. Na ndio maana leo hii baada ya kushindikana gari kupita Islong, kushindikana gari kupita Mbaanga, gari ikashindikana kupita Kisetu, basi ndio watoto wakashindwa kwenda shule. Ukweli ndio huo. Naomba tusaidiane hilo, kwa sababu anakusikia wewe pamoja na kwa anatusikia sisi, lakini naomba tusaidie hilo kwa namna moja au nyingine, ili tuendelee kupata amani.
Niombe kitu kingine hapa nimewahi kuomba kwa mara ya mwisho. Kuna barabara hiyo basi ambayo inatengenezwa imekomea msituni ya lami kwa kina Depakuo, na nimekuomba Mheshimiwa mbunge na ukanikubalia wakati ule, nakukumbusha tena kwa heshima na taadhima, barabara ya lami kukomea msituni sio haki, si haki kabisa. Barabara kwa kilomita ambazo umenipa kazi nichore sasa, enda kukabidhi andiko hilo ili uende nalo kama ulivyokuwa umeniagiza, ili barabara ya lami iteremke iingie huko ije ihudumie watu. Sisi ni watu ambao tunapenda maendeleo, nataka tusaidiane. Barabara ya lami kukomea msituni, kwa kweli hata kwa akili tu ya haraka haraka, Mheshimiwa mbunge, sisi ndio jicho lako, tukwambie ukweli. Hiyo barabara ya lami ikichomoka kule msituni itaendelea kutoa huduma ndani ya jamii. Nikikomea hapo ili tuende kwa uwiano, kwa sababu hii ni bahati kama bahati nyingine, niseme kwamba kwa watu wa maji, idara ya maji, Mheshimiwa mbunge, kwa sababu huko sasa hapa leo, nisiwe msemaji mara kwa mara kwenye baraza leo, naomba tuwaambie hawa watu wa idara ya maji wapite barabara yote hiyo mpaka kule juu, wakute jinsi gani mabomba yanavyopasuka ya maji. Maana na bahati nzuri wako hapa, sitaki nimpoint mtu, maana baadaye tutakutana kule kwenye mabaraza, ili iwe ni vipi watachimbia mabomba chini, wachimbie mabomba chini. Jana bomba limepasuka hapo chini, hapo chini hapo. Bahati nzuri tukaita wataalamu wao kidogo ni wasikivu, wakaja wakaunga. Basi niombe kwa utaratibu huo ili watu wasikose huduma, mabomba yako nje. Mheshimiwa mbunge, waambie tu wapite hivi hata saa hii kabla hujaendelea kujibu maswali haya ambayo umepewa. Mabomba yote ya bluu yako nje. Nje, mtoto mdogo akikanyaga hivi anapasuka, maji yanamwagika. Tunaanza kulaumiwa, oh, TARURA amechimba barabara, TARURA wamechimbia wao mita 30, sentimita 30 kwenda chini. Yaani kiwango cha rula. Ukweli ndio huo. Hiyo sio fitina. Naomba wakaingia barabarani wakachimbia mabomba chini kama nataka kuwapa watu huduma. Mimi nasema hivyo nikiwa na maana. Maana nawaona wote wako hapa. Mheshimiwa.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.